Wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Angalia, unapotoa kulingana na kanuni za Mungu ni nini hufanyika? Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Unapotoa kulingana na kanuni za Mungu, Korintho wa pili anasema Mungu anatimiza mahitaji yako. Mungu anatimiza mahitaji yako ya kifedha na mengineyo.
Amen.
Unapotoa kulingana na kanuni za Mungu, Mungu anatimiza mahitaji yako ya kifedha na mengineyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, nataka niseme hivi, vile huu mstari unamaanisha kwamba Mungu ako na uwezo wa kusababisha neema iongezeke kulingana na utoaji wako.
Amen.
Ana uwezo wa kusababisha neema iongezeke. Mungu. Jambo nyingine ni kwamba anasema ya kwamba okay, wacha niseme kuna uwezo, Mungu ako na uwezo. Na kuna wakati mwingine ambao sisi, wewe na mimi, ni kana kwamba tunaona tumwambie Mungu vile ambavyo tunataka atufanyie kulingana na vile ambavyo tunataka. Lakini vile ambavyo Wakorintho hapa anasema, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8, vile ambavyo inamaanisha ya kwamba Mungu yuko na uwezo wa kuhakikisha neema imezidi juu yako, neema imezidi juu yako. Je, unaamini ya kwamba Mungu yuko na uwezo wa kusababisha neema iongezeke ya kila namna kwa maisha yako? Unaamini? Unaweza kuamini?
Amen.
Na hata kama huamini, elewa Mungu yeye huwa ni mwaminifu kwa neno lake. Neno lake hili ameliinua kuliko jina lake.
Amen.
Na yeye mwenyewe hawezi kuenda kinyume cha neno lake. Unaposoma Numbers, Waibrania 11, samahani, Hebrews chapter 11 verse 1. Biblia inasema, now faith is the substance of the things hoped for. Kama kweli uko na matarajio ya kwamba Mungu anaweza kusababisha neema iongezeke kwako, amini ako na uwezo. Je, unashawishika ya kwamba Mungu yuko na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba amekupatia neema ya utele? Anaweza kufanya hivyo. Ukisoma Hesabu 23 mstari wa 19, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu si kama mwanadamu aseme uongo. Mungu akisema ya kwamba anaweza kusababisha neema iongezeke, anamaanisha hivyo, he does not change.
Amen.
So ni juu yako kuamini tu hivyo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ni ya kwanza mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio Tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Elewa huu mstari, turudi tu huo mstari wa Wakorintho wa pili mstari wa 9 na wa 8. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu yuko na uwezo wa kusababisha umejaa neema kwa wingi, ili uwe na riziki za namna tofauti tofauti kila siku. Naelewa huu mstari uko na ahadi. Mahali hata maandiko anasema ya kwamba mkiwa na, tusomee huu mstari, acha tusomee huu mstari tupate vizuri. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila neema kwa wingi. Neema ziko tofauti tofauti. Kupitia kwa kutoa, Mungu anaweza kukupatia neema ya fedha.
Amen.
Kupitia kwa kutoa, Mungu anaweza kukupatia neema ya ongezeko.
Amen.
Kupitia kwa kutoa, Mungu anaweza kukupatia neema hata ya kukamilisha projects.
Amen.
Different graces.
Mm.
Anasema neema that having all sufficiency in everything. Always. Always inamaanisha wakati wote.
Amen.
Iwe ni usiku, iwe ni mchana. Wakati kuna uchache, wakati kuna wingi, Mungu anaweza kukujaza neema.
Amen.
So God does not, will not, does not and will not depend on the situation at that particular moment.
Amen. Amen.
Because he's saying always, always having sufficiency. Sufficiency, unajua ni utoshelezaji.
Mm.
Yaani ni utele kile unachokihitaji. Kama ni chakula, uko na cha kutosha. Kama kila kitu, si chakula peke yake. Always means at all times God will provide for money and for the possessions. In everything. Katika kila jambo inamaanisha kwa njia yoyote ile ambayo uko na mahitaji, Mungu anaweza kukupatia. Hebu tusome wa Filipi 4. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19. Philippians chapter 4 verse 19 says, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo.
Amen.
Mungu kupitia kwa Kristo anaweza kukutosheleza because God lacks nothing. He is self-sufficient, he is self-reliant. So mara nyingi watu wanakosa kuelewa hili jambo. Watu wengi wanafikiria ya kwamba Mungu anakupatia wengi wanafikiria kwamba Mungu anakupatia, anapaswa akupatie kulingana na vile wewe ulivyomuomba, vile unavyotaka. Wacha nirejee. Watu wengi huwa wanafikiria ama huwa wanaomba, wanataka Mungu awapatie vile wao wanavyotaka ama vile wao wanavyofikiria. Mungu hafanyi hivyo. Elewa, hekima yake ni ya namna mbalimbali, na anaweza kukupatia. Ingekuwa si hekima kama Mungu ni baba aliye mzuri, kila wakati tu anajibu tu vile ambavyo tu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo nataka gari.
Akupatia gari, ila hali ako na kitu kizuri hata kuliko hiyo gari. Waweza kuwa naomba kitu fulani kulingana na vile unavyotaka, lakini Mungu ako na kilicho kizuri compared to what you are asking. Oh. Ah. So many people think that God will provide for them exactly the way they want or think best. That would be unloving of God. God will always give us what we want, the way we want. No, He does not give like that. God gives us the best. Bwana asifiwe. Mungu anakupatia kilicho kizuri. Bwana asifiwe. Mungu anakupatia kilicho kizuri. Asubuhi nilikuwa napeana mfano nikiongea jinsi ya kuongozwa na Roho, na nikawa nimesema kwamba kuna kijana mmoja alikuwa anataka kazi na tukaomba kuhusiana na kazi. Sasa hapa kukatokea nafasi ya kazi mbili, two different places. Ya kwanza, isipokuwa hizo kazi ilikuwa ni moja, lakini mahali kuwili tofauti tofauti. Tumeomba kazi. So ya kwanza alikuwa anahitajika aende haraka haraka na iko na mshahara mzuri, mshahara mzuri. Ya pili alikuwa ni apply wakati wake, lakini ilikuwa mshahara uko chini. Akaniambia, "Pastor, tuombe, tuombe ndio niweze kujua nitachagua ipi." Tulipoomba nikamwambia, sikiza mtu wa ndani, mahali utasikia uko na amani, hata kama ni ile ya pesa kidogo, enda kwa hiyo. Kumbe hii ilikuwa iko na pesa nyingi, ilikuwa ya miezi michache na ikatike, na hakuwa na habari. So akasikia hana amani na hiyo, na hakuelezewa chochote kuhusiana duration, akasikia hana amani kuhusiana hiyo. Elewa, ameomba Mungu, akakaa akasikia hana amani na hiyo kazi iko na pesa nyingi. Akaniambia, mimi sikii na kuwa na amani na hiyo, nasikia niko na amani na hii ambayo ni ya pesa kidogo. Nikamwambia, just go ahead, accept ile ambayo unasikia uko na amani. Akaenda kwa hii kazi ambayo ilikuwa na pesa kidogo. Kumbe ile ya pesa nyingi ilikuwa inakatika after a few months. Alipoajiriwa kwa hii, akawa analipwa kidogo, lakini this is permanent and he was absorbed, he is now pensionable, which is now better. So Mungu unapotoa kulingana na kanuni zake, ana uwezo wa kufanya neema zilizo namna nyingi ukaweze kuwa na utele, utele, tele, na anafanya kwa njia yake, in his own wisdom. So mara nyingi hata katika kuomba, if you are a giver and you are asking God to give you something, usitarajie Mungu anakupatia exactly vile unavyoomba, vile ambavyo unaitaka, kwa sababu yeye yuko na njia iliyo nzuri na kuna kitu kilicho kizuri kile ambacho amekuandalia. Bwana asifiwe. Sijui niseme nini tena, nieleze vipi tena? Nasema hivi, watu wengi wanakosa kuelewa ya kwamba Mungu atoshelezi vile ambavyo wanafikiria ama vile wanavyotaka. Ako na kilicho kizuri zaidi ya vile ulikuwa unataka. Waefeso 3:20 anasemaje? God is able to do more than you think, more than you even pray. Kumbuka tulisema standard ya vile Mungu unavyotaka akubariki ni kulingana na vile unavyotoa. Wewe ndio unaweka standard. Wewe ndio unaweka standard. Ni nani anaweka standard? Sema ni mimi ndio naweka standard.
Naona vile umeongea vizuri. Wewe ndio unaweka standard ya vile unavyotaka Mungu akubariki. You are the standard of how much God can and will bless you. Okay. So, ni lazima wewe ujiweke katika nafasi ya kuwa ni uamini vile ambavyo Mungu anasema kwa neno lake. It is you. Ni wewe ujiweke kwa nafasi. Mimi useme mimi ninaamini vile Mungu umesema kwa neno lako. Ngoja nikuulize, wakati ulikuwa mtoto mdogo, unajua wakati mwingine you have to look at things squarely ili tuweze kuelewa. Wakati ulikuwa mtoto mdogo, wakati ulikuwa mtoto mdogo kabisa, sasa hata mzazi si anachukua kuchukua hivi, anakurusha hivi juu, anakurusha juu, eh? Ama haujairusha hivyo? Mimi sijui kama nilirusha hivi, sijui sababu sikuwa sijui. Wewe eh, wewe ngoja tuseme, okay, si umeonanga watoto, wacha tusiseme wewe. Si unaonanga watoto wadogo, mzazi hata anaweza mrusha hivi alafu anaanguka. Anamrusha kabisa juu. Na huyu mtoto nikuulize, si anamwamini huyu mzazi? Anamwamini tena sana. Ama hata unaona katoto kamepanda mahali juu, alafu kanajirusha kwa mikono ya mzazi. This means huyu mtoto amemwamini huyu mzazi kabisa. Saa zingine ninaangalia maisha ya muumini, najaribu kulinganisha na mtoto, vile Yesu alisema ufalme wa Mungu ni kama wa watoto. Naona utu uzima ndio unatusumbua, utu uzima ndio unatusumbua, kwa sababu kama ufalme wa Mungu ni kama wa watoto, so it's like we no longer trust God. It's like tunaona sasa kujiachilia kwa mikono ya Mungu is like risk. Yeye mwenyewe amesema mimi ni baba mzuri. Na wakati mtoto akirushwa hivyo, haifikiri, the child does not think about it. It looks natural. Kwa sababu anarusha tu hivyo na kuja anarusha hivyo. Haionekani kama kuna hatari inaweza kuwapo. But now this child is fully trusting the parent. Now, kama twaweza kuwa hivyo kwa Mungu wetu, ninaona Mungu anaweza kuwa mwaminifu kwa neno lake. Kwa sababu anasema ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo vizuri, na anasema yeye je, hata kutupatia vyote tunavyovihitaji? Kile kitu ambacho mtu wa Mungu unapaswa kufanya, you just need to relax in the hands of God. We are too conscious of our challenges. We are too conscious of our issues. We are too conscious of the nature such that tumepoteza ile hali ya kutulia katika uwepo wa Mungu. Nataka tusome Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. 1 Corinthians chapter 9 verse 2. Verse 6. Second Corinthians chapter 9 verse 6. Inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende. Okay, nataka tusome huu mstari. Nataka tusome huu mstari kama memory verse ya giving. Wow, sitakuwa nzuri sana. Memory verse ya giving. Wakorintho wa pili, sema Wakorintho wa pili sasa kwa sauti, kwa sababu tunamaliza. Sasa sema kwa sauti kwa sababu tunamaliza sasa hivi. Kile kimebakia wiki ijayo tutaangalia practical vile itakuwa.
Kama nikiona niongeze somo lingine ndio tufanye practicals. Haya, Wakorintho wa pili kwa sauti tunamaliza saa hii. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Turegelee mpaka tuishike. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Sababu nitauliza mtu aseme kama ameshika. Najua kweli sisi ni watu wazima, tuko na mambo mengi, lakini we can as well memorize. Wakorintho wa pili, na yule atapata nitampatia zawadi. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
6 6. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Lakini nasema neno
Sasa nataka tuifanye in a way ya kwamba tutakumbuka. Tagawanya mara kama mara mbili. Hawa hii ni group A na hii ni group B pamoja na wale kwa sababu wako sawa. Ha? Hawa wako sawa na hawa na hawa, hawa na hawa ni group moja, hawa na hawa. So nitafanya hivi alafu nifanye hivi. Sawa. Nyinyi mtasoma Wakorintho 9, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Hiyo tu itawashinda. Haya, riaso pamoja Wakorintho.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
Na ndio nilikuwa nimewasifia mko sawa. Haya. Haya sasa, muko pamoja ni hawa, si ndio? Nyinyi na nyinyi mko pamoja. Nyinyi na hawa mko pamoja, alafu nyinyi mko peke yenu. Sawa? Nataka mpaka tuishike. So tukisoma hivyo utakuwa unakumbuka wale walisema hivi, wale walisema hivi, ukicombine utashika huo mstari vizuri. Ha ha. So nyinyi ni Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Hiyo itawashinda. Haya, riaso.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6.
Inasema haya. Tuende tena, rudieni hapo inasema haya, tuanze pamoja mpaka inasema. Haya. Tuanze pamoja Wakorintho.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema,
Okay, sasa nyinyi mmeshika hiyo. So hawa na hawa mtasema hii sehemu. Lakini nasema neno hili. Oh, kumbe hata ningegawanya group nyingine. Nyinyi hebu semeni, lakini nasema neno hili.
Lakini nasema neno hili.
Ah, good. Umeshika Wakorintho, lakini nasema neno hili. Okay. Haya, apandaye kwa haba alafu atavuna. Apandaye kwa ukarimu atavuna. Si tumegawanya hivyo? Alafu sasa tunarudi hapo. Tutashindwa nao mstari kweli? Sasa kwa sauti. Alafu sasa vile tutafanya tutasimama. Tutasema unasema Wakorintho inasema. Alafu nyinyi mtasema uwe wenyu. Ina, lakini nasema alafu na apandaye na hawa apandaye we ngoja mpaka tushike huu mstari.
Lakini nasema
Hapa ni apandaye hapa atavuna hapa, apandaye kwa wingi atavuna. Si ni hivyo tu. Huo mstari si uko hivyo, ni mdogo hivyo. Ni hivyo. Good. Unasimama, nikifanya hivyo unasimama. Haya. Kwanza pamoja we. Mara umesikia simu, umesikia. Nataka tu be serious. Unless umeshika mtoto ndio utaketi. Weka chini ile kitu, nataka tushike. Si tunaambia watoto washike.
Hivi ndio wanafanya, ndio wakikuja watuambie nyumbani wameshika. Haya. Sasa serious business. Mama, uko tayari wewe? Nataka watu wasimame. Haya. Okay. Memory verse yetu, nitasema tu memory verse yetu ya kutoa. Nitafanya hivi. Kitambo nifanye hivi au nimefanya hivi. Unless umeshika mtoto. Na ukiwa umeshika mtoto haimaanishi ya kwamba sauti utatoa sauti. Okay, sawa. Memory verse yetu ya kutoa.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema.
Lakini nasema neno hili.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema,
Lakini nasema neno hili.
Kwa sababu sasa tumepata kwa nguvu wa Korintho.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema,
Lakini nasema neno hili.
Sote pamoja sasa wa Korintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema akili na turudie. Turudie tukiwa tumesimama. Tumesima. Aya, Wakorintho wa pili. Lakini nasema neno hili, apandaye
Kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Haya, jipigie makofi. Naomba niulize hivi, yule ambaye anaweza soma huo mstari wote peke yake, mkono juu. Haya, simama usome. Kuna mwingine pale? Wale ngoja. Walikuwa hapana, yule aliyeinua wa kwanza ni nani? Eh? Haya, simama usome. Nani aliyeinua wa kwanza? Ni huyu. Eh? Ni nani aliinua wa kwanza? Eh? Ngoja. Nani aliinua wa kwanza? Ngoja. Nani? Haya. Wacha niulize. Wacha niulize. Wacha niulize. Nani anaweza kusoma huo mstari? Ai. Sasa tafanyaje? Nani aliinua wa kwanza? Eh? Nani huyo?
Simame huyo
Eh, nani?
Huyo ameinua huko aseme.
Haya, sema kwa sauti basi. Augustus, ukiwa umesimama. Haya.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye kwa haba atavuna kwa haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Eh? Asipewe.
Amejaribu.
Nilikuwa na
Amejaribu.
amejaribu. Nataka yule ambaye anasoma perfect. Ngoja, perfect. Haya, inua mkono. Haya, nani ameinua mkono mwanzo? Kila mtu anasema ni yeye. Haya. Ngoja. Nasema hivi. Mstari unasemaje? Nasema hivi. Nani anaweza kusoma? Nani ameinua mkono mwanzo? Eh? Mara ya mwisho. Nasema hivi. Haya, mama simama. Akikosea tu.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Nani alikuwa anasema ningesoma kama yeye? Haya, sasa wacha niwapatie zawadi. Na hii si deni, kulingana na vile ambavyo walikuwa yule wanapenda. Alafu kuna yule alisema anaweza kusoma kama yeye. Ni nani? Niliona amejaribu mara nyingi. Alafu kuna mwingine anasema mbona mimi? Hiyo tuonyeshe, lakini si mbaya. So, sawa. Huo mstari elewa, sikia, unaona what I've done. Si nimetoa? What by this? Wewe unatoa tu. Pamoja Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Do you believe God means what he says? He says like so and that is what he says. Kwa nini tusimjaribu Mungu kupitia kwa kutoa? Ni Mungu akinijalia, nataka haya maneno. Ni vile sasa zawadi, lakini zawadi naamini ya kwamba ipo. Sasa hii ndio itakuwa deadly. Deadly? Hapana, si deadly. Itakuwa ndio nzuri. Sababu ikiwa deadly itakuwa mbaya. So, nataka niseme hivi. Na huu mstari usisahau, siku nyingine nitakuuliza. So, nataka ushike hizi baraka tatu. Baraka tatu ambazo zinatokana na wewe kutoa kulingana na kanuni za Mungu. Baraka ya kwanza, unakuwa na furaha. Baraka ya pili, unakuwa na ukaribu na Mungu. Baraka ya tatu, utakuwa na zaidi ya unavyohitaji. Kwa kizungu, three blessings that God will give to you when you are faithful in giving. One, greater joy. Say greater joy. Two, greater closeness to God. Greater closeness to God. Alafu three, more than you need. Nani anaweza kusema hizo baraka zote tatu? Yeah. Greater joy. Greater anasema hivi. Haya. Okay, tupigie makofi. Haya. Nani anaweza kusema bila kuangalia mahali?
Greater joy, great happiness,
Greater joy, greater
closeness to God, more than you need.
closeness to God, More than you need. Haya, shika more than you need. Haya, shika more, na mtu asikukope. More than you need. Na imeisha, sina nyingine. Sina nyingine. Imeenda. Mwambie mtu imeenda. Hiyo imeenda. Sasa nitakupatia nini ingine basi? So we will have a conclusion Mungu akitujalia next Sunday. Lakini Mungu akusaidie, Mungu anisaidie tuweze kuelewa ya kwamba baraka za Mungu si vile unachukua unaona boksi ya biskuti kwa store imefungwa, alafu sasa uchukue, alafu ukienda nyumbani unakuta ati ni kidogo kuliko vile ilivyokuwa. God's blessings are always there. They are always full. Na Mungu hubariki ile ya kujaza na ya kushindilia na ya kumwagika. That is how God blesses. Ulikuwa unajua leo utakuwa uko sawa? Na muujiza unatendeka hivyo hivyo.
So sikutana na muujiza wako siku ya leo kwa sababu umeamini. Haya, Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 inasema,
Lakini nasema neno hili, apandaye
atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Let us pray. Father, we thank you for this wonderful day that